Lazima tuwe na vipindi vya kujitathmini. Kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika kujitambua ni kufanya tathmini binafsi juu ya mwenendo wako. Kabla hujaanza kukosoa uzembe wa watu wengine, tenga vipindi maalum, ikiwa ni kila baada ya wiki, mwezi au mwaka, kujitathmini ni uzembe wa namna gani umefanya na matokeo yake. Hata hivyo, unaweza kufanya tathmini za kila siku ili kutokuwa na mrundikano wa tafakari za muda mrefu kuhusu namna unavyoishi. Unaweza kujitathmini. Unaweza kutathmini kiwango cha mafanikio kwa kulinganisha na matarajio. Una mpango? Wakati mwingine tunaishi bila mipango vijana. Yaani bora kuna kucha. Hivi kuanzia Januari uliweka mpango gani wa maendeleo yako binafsi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malengo uliweka ukasema nafikiri ukifika katikati ya mwaka 2025 nitakuwa nimefanya jambo fulani. Wanakwaya, mna malengo mmeyaweka na ambayo mmeyapangia muda ili muweze hata kufanya tathmini. Watu wanaishi kama ndege wa angani. Biblia inasema hawavuni si wala hawana ghala. Hatuwezi kuwa kama ndege sisi. Sisi ni viumbe wa kipekee. Tuna akili. Mungu katuumbia akili. Anataka tuishi kwa utaratibu na mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tathmini, ni uzembe gani umeusababisha mwaka mzima ambao umekuletea matokeo hasi. Kiwango cha mapungufu unalinganisha na kiwango vya vitu ambavyo umevishinda. Kama mafanikio hayakufikia malengo, basi ni wazi kuwa bidii na mbinu bora zaidi zinahitajika. Na kama matokeo ni kushindwa, basi ni wazi kuwa mfumo mzima wa maisha au utendaji wa shughuli zako inabidi ubadilike. Badilisha na mbinu, uweke mbinu mpya. Ufikirie nje ya box. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema fikiria nje ya wale viongozi wa vijana. Mimi nataka mwakani ikifika saa hizi tujue, lazima tutembelee hivi vikundi, tujue Upendo wana mradi gani wa kujiongezea kipato. Wale wanaotoka kule Misongeni, maana sisi tunafanya tu semina ambazo zinapita, watu nao wanaondoka wanaenda kuishi maisha yale yale. Lakini tujue kwamba wale waliohudhuria kwenye ile semina ambao hawakuwa na chochote cha kufanya, sasa hivi kuna shughuli wanafanya jamani, wanafanya. Na tukague. Na ninyi viongozi ndio muwe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye tathmini na tuchukue hatua. Sasa jambo la mwisho ambalo nataka niseme, kubali kuanza upya. Tulisema jana, hujachelewa. Bila kujali wasifu ulionao, unaweza kuonyesha kiwango cha kujitambua kwa kukubali kuanza upya mara tu unapobaini kuwa una makosa makubwa katika mwenendo wa maisha yako. Mtu mwenye kiwango cha chini kabisa cha kujitambua hawezi kuanza upya kwa sababu ya kuto kujitambua kwake. Haoni shida kwa jambo lolote limpatalo na kuhisi kuwa amestahili. Yaani yeye bora kuna kucha. Na ndio maisha tunayoishi. Maadamu umeamka, una afya njema, unaweza kutembea, basi unaondoka, huna malengo, unarudi nyumbani jioni, huna malengo, unalala asubuhi tena umeamka. Huna unachoweza hata kutathmini, hata unapotaka kuanza upya, unaanza upya kwa jambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyejitambua haoni umuhimu wa kubadilisha mtindo wa maisha.
Kwa sababu hufikiri kuwa kufanya hivyo ni sawa na kupoteza wakati. Na wakati mwingine inashangaza sana kumuona mtu anatumia staili ya aina moja katika kupambana na changamoto ambazo kila siku zinabadilika. Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu ambao unabadilika sana. Si unajua zamani tulikuwa na ile mikanda ya nini ile, unaweka tape ile. Sasa hivi haipo na hata ukitafuta hutaiona. Baadaye zikaja CD. Sasa hivi na zenyewe hazina maana yoyote. Sasa hivi kwa zikirekodi zinaweka flash. Nataka kuambia baada ya muda mfupi tena flash hazitakuwa na kazi. Dunia inabadilika. Tutakuwa labda na nyimbo ambazo zitakuwa ziko kidijitali. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Unajua kwa Kiswahili wanasema akili mnemba. Inaweza kufanya mambo ya ajabu sasa hivi, yani huwezi kuelewa. Sasa inabidi pia kujielimisha na mambo haya. Ninyi kama vijana kuona namna gani mnaweza kutumia wakati huu na ukuaji wa sayansi na teknolojia ili mambo yenu yaende sawa. La sivyo hatutaweza kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii inapatikana katika kujishughulisha, kutaka kujua mambo. Na ndugu zangu, wakati mwingine hatuwezi kubadilisha maisha yetu kwa sababu hatutafuti habari. Dunia ya leo usipotafuta habari, wewe ni kama mfu tu. Mambo yanabadilika, wewe huna habari, unaishi vile vile. Sio hata ile tamasha, viongozi wenyewe mpo wana nini? Itakiwa tujiendeshe pia ile tamasha kidigitali zaidi, si ndio jamani? Sasa mpaka mwanafunzi wangu akaja kunipiga picha hapa, naongea tangu juzi hapa, hamna hata nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jenga tabia ya kukubali kuanza upya kila unapoona kuna hatua ya kiwango cha makosa ulichofikia ambacho hakiwezi kurekebishika. Mfano, kama pengine fani unayoitumikia haiendani kabisa na kipaji ulichonacho, kubali kujifunza fani nyingine. Na endapo marafiki ulionao wanakusababishia kushindwa kutimiza majukumu yako, kubali kuanza kutafuta marafiki wengine wapya. Achana na rafiki ambaye anakurudisha nyuma, ambaye hana faida. Mimi kila ikifika mwisho wa mwaka nafanya kwenye simu yangu na majina mengi ya watu, nafanya audit. Yaani mtu ambaye sijawasiliana naye kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 kwenye simu yangu anafanya nini? Namuondoa. Anafanya tu simu inajaa bure. Si ndio jamani? Sasa kuna mwingine anang'ang'ana rafiki, rafiki huyu mimi, rafiki wa kufa na kuzikana. Kwani amekuwa Yesu huyo? Achana naye kama anakurudisha nyuma. Achana naye kama unaona haikusaidii. Kwa sababu Yesu ndo mnamesema nasema ndege wawili, ndege wanaofanana sijui wanaruka pamoja. Sasa unawezaje kuwa na mtu ambaye hufanani naye, unaandamana naye? Achana naye, tafuta rafiki ambaye ana maono. Maana wakati mwingine marafiki wanaturudisha nyuma. Mmekaa mnapiga porojo za hovyo, mtaendelea kweli? Kila siku mkikutana nyinyi mnanung'unika wote, mtasaidiana kweli? Mtu mmoja alisema ukitaka kupata mawazo ya maendeleo, unajua wakati mwingine jilipue kidogo. Tafuta hata pesa kwa tabu, pata hata 30,000. Jana walisema hoteli nzuri hapa Morogoro ni ile Morena, si ndio? Nenda pale na 30,000, kunywa soda hata 5,000, uagize pizza, si ndio? Sijui pizza, sijui burger, sina vitu vingine. Unakula, unaangalia majengo jinsi yalivyo, unaweza kupata mawazo makubwa, ukaona maono makubwa zaidi. Sio unaenda kukaa kwenye kibanda cha nyasi kinachotaka kuanguka, alafu unasema nitoka kwenda kwenye utulivu. Unaweza kujinyonga kweli, kwa sababu wewe una shida na unaenda katika mazingira ambayo ya shida.
Unasema siku nyingine nataka nipande ndege, nitasafiri na treni kwenda Dar es Salaam, nikapande ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, alafu baadaye nitarudi na basi. Si ndio? Usipofanya hivyo huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kukubali kuanza upya kitakufanya kujitambua. Utakapoanza awamu ya pili itakusaidia kubaini makosa uliyoyafanya mwanzo, na kwa sababu hiyo kuwa mwalimu wa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali inasema vizuri sana, nyumba ya mvivu itakuwa ni nyumba ambayo kila siku ina mahitaji, ila anayefanya kazi kwa bidii atashibishwa. Si neno la Mungu? Tunataka tuwe na vikundi vya fellowship vya watu wanaoomba kweli kweli mpaka Roho anashuka, lakini wakati huo huo watu hao wafanye kazi kwa bidii wapate mkate wa kila siku. Tukiwaambia mchango wa kanisa waweze kutoa. Mchango wa kanisa sio maombi peke yake. Sio nataka kujenga hapa ofisi ya ghorofa hapa juu. Hii nataka hela. Si ndio? Na tunategemea nyinyi vijana wenye nguvu ndio mnaweza kufanya kazi kwa bidii. Tukisema mchango toeni hapa laki laki, pesa zinafanya jamani? Lakini sisi vijana wetu ndio wamechoka hatari. Ukisema tu mchango wa 2000 hapa watu wote wanatoka, hawatoi. Kwa nini hawana hela? Kwa nini hawajishughulishi? Kwa nini hawatumii fursa zilizopo? Kufanya biashara, kufanya chochote, utatoa wapi pesa? Siku moja nilikutana na mama mmoja, tena hapa hapa sitasema ni wapi, hapa hapa. Na mimi huwa nikihubiri, mimi siku hizi nahubiri sana mambo ya kazi kazi. Haya. Kwani wote si mnajua kwamba Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi? Na ukitaka kwenda mbinguni atakuwa kumfuata. Si ndio tunasema kila siku? Sasa hivi tunasema na mambo mengine kidogo. Sasa mimi nikahubiri, baadaye akatoka akasema, mwanangu, mimi nimestaafu siku za karibuni, lakini manabii wamekula hela zangu zote na sasa hivi maisha yangu ni mama amestaafu mzee. Kila siku manabii anasema utoe sadaka ya kujimaliza. Ukishajimaliza alafu inakuwaje? Ila nyinyi wahubiri Mungu anawaona. Asanteni sana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Je, Bwana dhaifu tuliyo nayo, Yerusalemu ulivyo nawe ukiwa, malango yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya na tuondoke, haya na tuondoke, tukajenge na Mungu wa mbinguni yeye kaza atatufanikisha. Haya na tuondoke,
Haya na tuondoke,
tukajenge na Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha.
atatufanikisha.
Haya na tuondoke, tukajenge dayosisi yetu, tukajenge kanisa letu la Anglikana.
Haya na tuondoke, tukajenge, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha.
Hey. Na tukajenge sasa ili tusiwe shutumu tena. Mkono mwema wa Mungu uko juu yetu, na tukajenge sasa, tukajenge sasa dayosisi yetu ya Morogoro, tukajenge kanisa letu la Anglikana,
Tukajenge sasa ili tudumu tena. Mkono mwema wa Mungu uko juu yetu.
na tukajenge sasa, tukajenge makanisa yetu,
Tukajenge sasa ili tusiwashutumu tena.
tuletee heshima dayosisi yetu ya Morogoro,
Mkono mwema wa Mungu uko juu yetu.
na tukajenge sasa,
Tukajenge sasa ili tusiwashutumu tena.
maana
Mkono mwema wa Mungu uko juu yetu.
na tuitie mikono yetu nguvu kwa kazi njema, tuke tie mikono yetu nguvu kwa huduma hii kubwa tulionayo, tuijue,
Tuitie mikono kwa kazi, tuitie mikono yetu kwa kazi,
tukajenge na tuitie mikono yetu nguvu kwa kazi njema, tena tie mikono yetu, tuvuke, tuvuke, na tuitie mikono yetu.
tuitie mikono yetu, tuitie mikono yetu kwa kazi, tuitie mikono yetu kwa kazi njema.
Hey!
Nitamtumaini Bwana siku za maisha yangu, hata iweje sitaacha kumuita huyu Umaki pale Shareni watakula keki kwa shilingi 50,000. Umaki karibuni haraka haraka, twende na zoezi haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe pale ambao unaona kama tulikukosea sana hatujakutaja, unaweza ukanyosha kwanza mkono mahali ulipo, unaweza kutusapoti kwa kiasi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Samahani niongeze kitu kimoja hapo. Kuna zile barua za wageni waalikwa tulipeleka kila parish. Yamkini umaki wapo, naona umaki leo wamewasilisha. Umaki area 5 kama kuna mwakilishi, umaki Bigwa kama kuna mwakilishi, karibuni. Basi tutafuatilia viongozi wa dinari tujue huko. Amina. Narudisha maiki kwako kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa si ndo jikoni, si ndo parish mama? Getsemani wako wapi? Naona uongozi huko na kundi lake. Karibuni kula keki tafadhali. Kwa shamra shamra. Karibuni. Wimbo mlaini.
Bwana Yesu asifiwe. Umaki Area 5 tutatoa 30,000, lakini ahadi.
Getsemani mko wapi jamani? Mpaka umaki wanatuzidi. Wakati sisi ndio vijana. Upendo, nafikiri wameshabadilisha sasa hivi.
Tutatoa shilingi 20,000.
Getsemani piteni mbele jamani. Nisije nikarudisha keki mimi maana na hasira.
Wa Upendo tafadhali. Mtakula keki kwa shilingi ngapi? Tunawasubiri, tunaona milangoni. Kamera zimewamulika. Twende studio.
Wewe ni miongoni kati ya watu waliotembea. Kabla hujaisemea kwaya Upendo, tunaomba uweke shilingi 10,000 upate kipande chako cha keki. Amina, piga makofi. Sasa unaweza kuisemea Upendo kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakwaya, kwanza tuingie ndani. Nataka tuwalishe keki.
Kwa shilingi 20,000 kwaya ya Upendo. Pia tukitoka hapo basi nitaomba kwaya ya Upendo kutoka Misongeni, mtapata keki kwa shilingi 10,000 mweze kujongea mahali hapa. Kwaya ya Upendo kutoka Misongeni mtakula keki kwa shilingi 10,000 keshi. Karibuni. Kwaya ya Upendo kutoka Misongeni. Kama kuna msemaji, kwaya ya Safina kutoka Bigwa, pia kwaya ya Ebeneza kutoka Pangawe. Pia tunawakaribisha muweze kusema, ila tunaomba radhi, nilikuwa nimeshasahau. Kuna makatekista wamekuja, punga mkono. Mnisamehe sana, mnisamehe mno. Kabla ya kuja hivyo vikundi vya kwaya, basi naomba makatekista muweze kuja hapa mbele, mnisamehe sana. Karibuni.
Vijana Area 5 nyosha mikono. Vijana wote wa Area 5. Nawalisha kwa 20,000 waje kula keki. Vijana wote Area 5. Mimi ni mwenyekiti wa tayo pale. Nawalisha keki hiyo kwa 20,000.
Umekula kwa shilingi ngapi?
Nimekula keki kwa shilingi 5,000.
Amina. Piga makofi, ongeza hela hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Simuoni katekisi mwenzangu kutoka Pangawe, Baraka Yosia. Hayupo. Amen. Ila kuna Baraka Mkwama na yeye yuko ndo anachukua haya mambo yaende vizuri kwenye kumbukumbu. Amen. Mimi pamoja na majaji ili wasirudi Kilosa wakasema hatujakula keki KK kwa sababu ni katekesi lakini pia ni KK kwa neema ya Mungu kabisa. Tutakula keki hapa kwa shilingi 10,000. Fresh keki. Kesi Baraka Mkwama, ukiweza kupita kuchukua. Amen.
Naomba Pangawe, Hivyo bwana. Wa kanda. Nasikia mwasibu wa kanda umeingia, sijui uko wapi. Emmanuel Mngata. Njoo utupe ka 10,000 hapa. Ongeza hela ukicheza mziki huu, tunaongeza hela. Haya, karibuni wale mnaosema na shilingi ngapi, shilingi 1000, 2000, karibuni tuweze kuungana pia tumalize hili zoezi, tuingie kwenye zoezi lingine. Yaani unasema tu mwenyewe nakuja kula keki. Mwasibu, mwenyekiti wa Upendo Kwaya, ulikuwepo kwenye kamati hapa, shilingi 10,000 njoo udondoshe, ulikuwa kwenye mahesabu.
Meshaki Mtakia, mwenyekiti wa kamati kubwa kabisa ya kuhakikisha Upendo Kwaya inapata kosta. Sasa nataka kuilisha ile kamati yangu. Wanakamati njooni mbele. Wote si tunafahamu Upendo anahitaji kupata kosta mwakani, eh? Kuna ambaye afahamu? Kwa uimbaji huu wa leo wanastahili kosta, wastahili? Aha, basi tarehe 30 mwezi wa 11 mujaze ili kanisa. Tutafute milioni 60 Upendo apate kosta. Haleluya. Mwenyekiti wa kamati wapi tena? Katibu. Kuna mlezi. Basi mshereheshaji, nailisha kamati yangu kwa 50,000.
Piga makofi, piga makofi mengi, piga makofi. Kwa kweli lazima gari lije. Kamati kubwa sana hii. Keshi. Baraka hizo, nikikwambia keki ya upako unabishi, ya upako unashuka tu. Hongereni kamati, ni watu mlioshiba kabisa, mmetosheka kabisa. Amen. Kameramani, utakula utakuwa mwisho. Letea kwako. Ngoja nije useme ule hata keki.
Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tunaendelea na zoezi la kuwasilisha matokeo kwa mtihani wa Biblia. Tunaanza na zoezi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia jina lako unaweza kusogea kuja kufuata mtihani wako. Nimuite sasa Wilmet Enoch Chibada. Amepata alama hizo. Mwongozo unayepita unaanzia kule. Unaanzia kule kwa mababa, alafu unapita unakuja kuchukua hapa. Elisha Juma Simba. Esther Chisanza. Esther Chisanza. Parish ya Bigwa. Chizinga. Esther Chizinga.
Yohana Leguna. Letisia, karibu Letisia. Letisia nani? Jumanne. Karibu Alpha Peter, karibu Alpha Peter. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hapo walikuwa wanapokea tu, lakini yenye orodha nani amekuwa wa kwanza kwa alama zipi, nani wa pili, iko hapa. Amen. Hapa tuna Martha Ndeni kwa alama 47. Tuna Yotham Isaka kwa alama 52. Tuna Esther Chizinga kwa alama 53. Tuna Yohana A. Leguna kwa alama 74. Tuna Alpha Peter kwa alama 81. Tuna Letisia Jumanne kwa alama 89. Tunaye Elisha Juma kwa alama 92. Alafu anayefunga ripoti ni Wilnet Enoch Chibada kwa alama 98. Kama jinsi walivyokuwa wameingia wale ambao walikuwa ni yes. Yesu asifiwe. Sasa tunatoa vyeti vya ushiriki kwa kwaya ambazo zimeshiriki, na kama kawaida utaanzia kule, utatoa mikono, alafu utapita hapo, utapokea, utatokea huku. Nikaribishe kwaya ya Ebeneza kutoka Pangawe. Haraka haraka, wakati huo Salvation. Tafadhali ukishapokea cheti chako, tunatamani unapopewa baadaye virudi visainiwe hapa mezani, lakini unapopokea cheti tambua kuna kamera hapa mbele yetu, unapaswa kuangalia angalau, yani kutengeneza mazingira ya kuona tendo linalofanyika. Amen. Karibu area 5. Amen. Karibuni Safina kwaya kutoka. Amen. Asante sana. Karibu Upendo kwaya kutoka Misongeni Parish ya Bigwa. Amen. Karibu Gethsemane kwaya kutoka Parish ya Reli. Amen. Karibu kwaya ya Upendo kutoka Parish ya Reli.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya vijana. Tuna amani. Asante. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni, yeye aliyetufanikisha tangu tulipoanza tamasha letu siku ya Ijumaa hata kufika siku ya leo. Tunamshukuru sana Mungu, maana bila yeye tusingeweza. Lakini pia tunapenda kukushukuru Baba Kasisi, Baba Mlezi, wachungaji wote, makatekesti wote, lakini pia mama wachungaji na mama katekesti wote. Kipekee sana nimshukuru mama mchungaji mlezi ambaye tangu siku ya kwanza tupo naye. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia nipende kumshukuru sana na kumpongeza sana mchungaji wetu ambaye ametulisha neno kwenye semina tangu alipoanza. Mimi nimepokea kitu jamani. Sijui kama kuna wengine wamepokea kama mimi. Mengi sana ametufundisha, tunatakiwa tukayatendee kazi. Kama kuna kitu unakifanya kidogo, kifanye kwa juhudi jamani. Na umefundishwa kidogo, basi kajiendeleze. So leo umefundishwa kusuka nywele 5, basi wewe utaendelea na nywele 5 kila siku. Kila siku wenzio wanaendelea na nywele zingine, wewe upo na nywele 5, unadumaa. Tukajifunze, tuchukue kile tulichofundishwa na baba. Mimi nimechukua, mimi ni mjasiriamali, lakini pia mimi ni fundi rangi wa nyumba. Nimejifunza mengi kutoka kwa baba, kwa sababu sasa hivi yani ufundi ni mkubwa mkubwa mkubwa. Nilikotokea na nilipo sasa, hata mwalimu wangu alionifundisha hanifikii. Yaani unaongea kweli. Na skimu, na paka rangi, na skimu mpaka dari, lakini pia nafanya decoration kwenye nyumba. Kwa hiyo na hapa nazidi kwenda kujifunza mbele zaidi, ili siku nyingine tena nije nishuhudie nimepata kingine. Si ndio hivyo jamani? Amina. Lakini pia tumshukuru KK wetu, tushukuru viongozi wote wa dinari, tushukuru viongozi wote wa parishi. Tunasema asante kwa mapokezi yenu, lakini pia kwa ushirikiano. Lakini pia tutoe pongezi kwa vijana wote tulioshiriki tamasha hili, wale tuliopanda jukwaani, lakini pia wale ambao hatukupanda, wote tunawapongeza. Lakini wale waliopanda jukwaani wamefanya vizuri wote. Wote tumefanya vizuri, na la zaidi kwamba mwakani tuliopanda jukwaani wote tutakwenda kwenye tamasha la kanda. Kwaya zote zilizopanda jukwaani mwaka huu, mwakani tutakwenda kwenye tamasha la kanda. Lakini kuna mambo yamejitokeza kidogo, inabidi tuyaseme ili mwakani yasijitokeze tena. Kwenye wimbo mkuu wa mwaka huu, wimbo wetu kwenye utambulisho ulikuwa na mapigo mawili kwa wakati mmoja. Kwenye beti kulikuwa na mapigo yake, lakini pia kwenye korasi kulikuwa na mapigo yake. Kwenye beti mapigo yalikuwa 3 4 na kwenye korasi ilikuwa 12 8. Lakini kwenye kutambulisha hapa vikundi vyetu vingi vimesema 3 ya 4, 12 ya 8. Hatuna 3 ya 4 kwenye muziki wala 12 ya 8. Tuna 3 4, 12 8. Lakini pia kulikuwa na ufunguo D, lakini kuna watu wametambulisha ufunguo E sharp. Sijui wao wameupata wapi. Ufunguo ulikuwa ni D. Lakini pia waliokuwa wanapiga mapigo pale mbele 101% hatujapatia. 101% hatujapatia. Kwa hiyo tujifundishe vizuri, lakini kujifundisha huko ni kipindi cha semina. Tuwatoe walimu wetu waende kwenye semina. Wakifika kwenye semina pale kuna kila kitu, mapigo yapo mengi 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 mengi. Kwa hiyo tukifika pale tutafundishwa mapigo yote. Kwa hiyo hata pigo linapokuja kutokea, wewe wala unakuwa huna shida tena ya kufanya nini, ya kuanza kuhangaika. Lakini pia sauti nyingi zilikuwa ya kwanza, Na ya pili. Sauti ya tatu na ya nne hazikuwepo, lakini kwaya nyingine waliimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne haikuwepo. Kwa hiyo tujifunze pia kuimba sauti zote. Lakini kwenye sauti sio kwamba mimi nikiimba leo sauti ya kwanza basi kesho nitatakiwa niimbe sauti ya kwanza, kesho kutwa niimbe sauti ya kwanza. Tunaweza tukawa na wanakwaya wengi afu wote wanaimba sauti ya kwanza, tutakuwa tumeharibu. Kwa hiyo jaribu kujifundisha sauti zote. Yaani ukiambiwa leo wewe utaimba sauti ya nne, basi nenda kaimbe ya nne. Ukiambiwa utaimba sauti ya kwanza, basi kaimbe sauti ya kwanza. Tujifundishe sauti zote. Hayo ndio yaliyojitokeza kwenye wimbo namba 1. Wimbo namba 2 yaliyojitokeza, kwanza kabisa kulikuwa hakuna kiongozi mbele. Jamani, kwenye matamasha nyimbo zetu zote mbili zinakuwa na kiongozi mbele. Nyimbo zote mbili zinakuwa na kiongozi mbele, anaopiga mabiti mbele. Tumetambulisha sasa wimbo wetu, tunaimba Yesu katika kisima. Tutapiga mapigo 2 4, alafu hamna anayepiga mapigo pale yale 2 4. Sasa sisi tunaangalia nini? 2 4 tunaipata kwenye kinanda? Hapana. Kwa hiyo nyimbo zetu zote zinatakiwa ziwe na kiongozi mbele. Kwa hiyo kiongozi hakuwepo baadhi ya kwaya. Lakini pia sauti ilikuwa inatoka nyimbo nani, kwaya zingine sauti ya 4 hamna, ya tatu hakuna, kuna sauti ya kwanza na ya pili, alafu ni wengi sana wanaimba sauti ya kwanza na ya pili, ya tatu na ya nne hakuna. Lakini pia matumizi ya jukwaa, tupo wanakwaya 12, tumekaa wote, tumekaa upande huu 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 huku kote tumekuacha. Tunatakiwa tuwe na matumizi ya jukwaa. Ndio maana tuwatume walimu wetu waende kujifundisha, wakifika kule matumizi ya jukwaa pia watafundishwa. Lakini pia kulikuwa hakuna utulivu kwenye wimbo namba 2, hasa wale waliotumia flash wanachelewa kupeleka ratiba kule, wakifika wanaanza kuzunguka, wanaenda wanarudi. Lakini pia kuongea jukwaani, yaani ukifika kule jukwaani umesimama, hata kama inzi si mbu si mdudu gani kakupitia, hutakiwi hata kutikisika jamani. Lakini sisi tulikuwa tunafanya fujo, wengine wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Tunatakiwa tujiandae, lakini najua ni kwa sababu wengi hatujahudhuria kwenye matamasha, lakini pia wengi hatujapata walimu. Kwa hiyo tujitahidi kupata walimu ili tuweze kufanya vizuri kwenye tamasha letu la mwakani la kanda. Lakini pia kwenye mlingano wa sauti ndio hivyo, zilikuwa hazijalingana. Tukija kwenye onyesho la ngoma. Onyesho la ngoma kwanza, kwenye utambulisho hatutambulishi kwaya au kikundi, tunatambulisha onyesho la ngoma. Hili ni onyesho la ngoma kutoka kikundi fulani. Hatutambulishi hii ni kwaya fulani tunaimba ngoma fulani. Kwa hiyo kwenye utambulisho hapo tulifeli kidogo baadhi ya vikundi, tujitahidi siku nyingine. Lakini pia kulikuwa na ngoma zinalia sana, sauti hazisikiki. Yaani tunasikia ngoma sana, hatusikii sauti. Kwa hiyo tujitahidi kubalansi sauti zetu pamoja na ngoma zetu. Wapigaji ngoma tu tunasikiliza tunapopiga, je, tunaendana na wale wanaoimba, lakini pia wanaotusikiliza wanasikia? Kulikuwa usikivu hakuna. Lakini pia wengi hatujaimba ujumbe wa mwaka huu. Ujumbe wa mwaka huu unatoka katika kitabu cha Yeremia 2:20. Lakini asilimia kubwa vikundi vyetu hatujaimba ujumbe wa mwaka huu. Lakini wengi tumeimba ngoma kama kwaya. Kama kwaya, yani tumesimama kama kwaya, mtu anaimba, tunapokezana kama kwaya. Ngoma kuimba kidogo, kucheza sana ndio ngoma. Kuimba tu ni kidogo, kucheza sana. Lakini pia kwenye ngoma hatukuwa ngoma, vikundi vingi havikuwa na manju. Manju ni yule kiongozi yule ambaye anakuwa machachari sana, yani anacheza anaongoza yani vizuri. Hatukuwa, baadhi ya vikundi vingi havikuwa na manju. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na manju.
Lakini pia kwenye ngoma hatutakiwi kucheza kama kwaya, yani tukisimama mstari mmoja ni mmoja mpaka tunatoka. Hapana, tunasimama tunabadilisha staili ya maumbo. Tunaweza tukasimama mstari hivi, tukaja tukageuka hivi, tukaja tukazunguka, tukafanyaje, hiyo ndo ngoma. Tukisimama tu hivi, yani kama tu tumeimba kwaya, ila tumeimba nyimbo yani kwa kutumia gani ya kiasili, ila ni kwaya, sio ngoma. Kwa ngoma ina maumbo mengi. Hayo ndio yaliyojitokeza kwenye tamasha letu, lakini tunaomba tukayafanyie kazi. Lakini cha kuwasihi sana kabisa, sana kabisa, na wasihi tuwatoe walimu wetu waende kwenye semina. Tokeo tutapokea kwenye bahasha, tutaenda kusoma nyumbani.
Bwana huyu ndio mashahidi.
Ebeneza kutoka Bigwa. Ebeneza.
Kwa Ebeneza.
Upendo Reli. Upendo Reli.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu.
Getsemane. Getsemane.
Nakumbuka Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto hawakumwacha Bwana.
Safina.
Katika tundu la simba walimtegemea Bwana kuwa ngome yao.
Safina.
Nakumbuka Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto hawakumwacha Bwana. Hata katika tundu la simba walimtegemea Bwana kuwa ngome yao.
Upendo Bigwa. Salvation. Mwalimu wa dayosisi KK, tunaomba uje umchukulie mwalimu wa dayosisi.
Naye anafika naye kwa
Mdhibiti ubora namba 1.
nani? Haya, hongera sana.
Mdhibiti ubora namba 2.
Haya.
Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Bwana asifiwe. Na sasa ngoja ni nani wawezeshaji msiondoke. Njooni hapa. Wawezeshaji wote wa vituo bora na taaluma. Hamjamaliza.
Jaji namba 1, jaji namba 2. Jamani, tunawashukuru sana. Amina, barikiwe zaidi. Uwezeshaji, na wewe tuna maksi zako. Alafu mimi mwenyewe sina. Tusimame basi tuombe, maana muda wetu umeenda. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Mambo haya tunaenda kwa kujifunza. Niliwaambia mimi, sisi tulitoka kwenye mashindano, tulipoona uchawi tukaondoa, tukaleta tamasha. Nyie sasa mmeanza tena, mmerudi pale kuna tamasha na mashindano. Kwa hiyo basi tunashukuru, na basi tukaendelee kufanya vizuri zaidi mwakani. Tumegusiwa hapa na tuligusiwa kule kwenye kikao chetu cha Dayosisi ya Maendeleo ya Dini kwamba tamasha la jimbo Kanisa Anglikana Tanzania vijana ni Zanzibar. Kwa hiyo ni kuvuka kwa aidha ndege au kwa meli. Kwa hiyo tujipange mapema kwa ajili ya hayo. Wale ambao wataperform kwenye matamasha yetu ya kanda na mengine. Kwa hiyo basi tujiandae vizuri kwa ajili ya hayo. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki zaidi viongozi wa dinari na viongozi wa kwaya wote. Hebu tujipigie makofi mazito matatu. 1, 2, 3. Mbarikiwe na Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema yako. Tuliomba uwe pamoja nasi tulipolizindua na kufungua Bwana tamasha hili pamoja na semina. Tunakushukuru kwa uaminifu wako Bwana umefanya. Na sasa tunapoahirisha hata tutakapokutana tena, tunaomba Bwana tembea na vijana katika kanisa lako kama vile neno lako lililotamkia baraka tangu mwanzo hata mwisho. Baba, tunatamani sana kuona vijana waliokombolewa kifikra, waliokombolewa kiuchumi, waliokombolewa kiroho, waliokombolewa kimazingira na katika kila eneo. Asante Bwana kwa sababu tutakuwa na vijana wenye kujitambua na wanaojua wajibu wao. Tunazibariki kwaya zetu zote, ikawe Bwana chombo chema cha kuweza kupeleka habari njema ya ufalme wa Mungu kwa namna ya uimbaji, kwa talanta uliyoweka ndani yao. Tunakushukuru kwa ajili ya majaji, tunakushukuru kwa ajili ya mwezeshaji wetu Kasisi Canon Maduma, mkuu wa chuo, kwa kutoa muda wake pamoja na majukumu aliyonayo. Asante Mungu kwa ajili ya yote ambayo Bwana umetukirimia. Tunajikabidhi mikononi mwako na ndugu zetu wanaposafiri, majaji wetu kurudi kule nyumbani, uwe pamoja nao, na asili kila mmoja anaporudi mahali pake. Bwana, furaha hii ambayo tumeipokea kwa njia ya nyimbo na semina isitindike. Roho yako Mtakatifu akaendelee kuleta uamsho mkubwa ndani ya watoto wako. Tunakushukuru kwa sababu utawafanya kuwa matajiri na mafukara hawataonekana tena katika mazingira yetu haya. Na asante Mungu kwa sababu utabariki mipango yote ya vijana, mipango yote ya kwaya zetu. Basi watembee katika nguvu hiyo, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.